Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Global TV Online, mara nyingine tena tunakutana kwenye Ijumaa Adhim. Tunayo mengi ya kuyazungumza, na kama kawaida tunapokutana hapa huwa tunazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na iman, na leo nimekutana na Sheikh Moka Madua, atakuja kutuambia mambo mengi hasa hasa, na leo hasa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa dua katika Uislamu na taratibu zake zinakuwaje, lakini hasa kwenye masala ya kujisafisha ya kitiba yanakaa kaaje. Karibu sana, naitwa Malik Mansur na kukaribisha kupitia Global TV Online. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tuanzie hapa kwanza, Sheikh Moka Madua, kwa kujitambulisha, ni nani na umetokea wapi?
Naam.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Shekhe Moka Madua. Mimi kiasili ni mtu wa Tabora na pia mimi ni tabibu. Yani tabibu ni katika lugha ya Kiarabu kifasili, yani ni mtu mwenye kutatua tatizo la mtu, kwa sababu kutatua tatizo la mtu ni taaluma kama taaluma zinginezo. Kwa maana mimi ndio shughuli ambazo nimekuwa nashughulika nazo.
Za utabibu.
Naam.
Tuende kwenye umuhimu wa dua katika dini na utaratibu wake unakuwaje katika kutatua hizo hizo tabu za watu ili uwe tabibu sasa.
Tunapozungumzia Naam, kwanza tunapozungumzia neno dua, aduau huwa al-ibada. Dua kwanza ni ibada. Yaani dua kama dua ni ibada kama zilivyokuwa ibada zinginezo. Na hii ni dua yani kutimia kwa ibada ya dua ni kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mwenyewe alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wati da'i idha da'ani falyastajibu li. Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi mja wangu anapotaka kuniomba mimi, basi mwambie mimi nipo karibu naye. Yani yupo Mwenyezi Mungu yupo karibu na mja wake. Maana unaona dua ni ibada, na kila ibada basi ina utaratibu wake. Kila ibada ina utaratibu wake, kwa sababu swala tunasali ina utaratibu wake. Moja katika utaratibu wa swala lazima ushike udhu. Ushike udhu ndio ukafanye ibada ya swala. Lakini pia iko hivyo hivyo ibada ya dua na yenyewe hautaanza tu dua from nowhere kama haujapita katika kipengele cha ushikaji wa udhu. Utashika udhu ndio uende katika masuala makubwa ya dua. Kwa maana tukikusudia dua, ni ibada, na ibada inamfaa kila mtu pasina kuangalia dini wala kabila, kwa sababu imeshakaa katika taswira ya ibada, basi inatakiwa ifanyike kwa maslahi yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sasa dua hii unaweza kuisoma wewe mwenyewe au unaweza ukasomewa pia. Kuna controversy hapa kwamba kwa nini watu hawasomee watu wengine dua, kwamba nyinyi matabibu sasa.
Nini? Naam. Kwa sababu kitu kimoja, dua una uwezo wa kujisomea mwenyewe na kuna uwezekano wa kusomewa na mtu mwingine. Kwa sababu kwanza lazima ufahamu katika fani ya dua kuna muombaji wa dua na kuna msomaji wa dua. Hivi ni vitu viwili tofauti. Wapo wanaosoma dua na wapo wanaoomba dua. Hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari alishamwambia sahaba yake mmoja akaombewe dua na Uwaisul Qarni. Huyu Uwaisul Qarni alikuwa si katika hao maswahaba, lakini sahaba aliambiwa akaombewe na yule. Uwaisul Qarni anashangaa, mbona mimi na unaniambia nikuombee dua wewe sahaba, kati sahaba anatakiwa kuniombea mimi? Sasa hizi dua kuombeana pia inapendeza zaidi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuombea sisi. Lakini nyingine tena katika fani ya dua, inahitaji maarifa. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema taarifuni kabla taabuduni, yaani mjueni Mungu kabla ya kuanza kufanyaje, kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu tumeshasema dua ni ibada, na Mwenyezi Mungu akasema msifanye ibada kama mjamjua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarifuni kabla taabuduni, nijueni kwanza ndio mniabudie.
Ndio kisha mniabudia.
Sasa wapo ambao wanakuwa hawajajua, hawa ndio watakuwa wanaenda kwa watu ambao wana maarifa na mambo hayo ili wafanyiwe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu wana shida mbalimbali na nyinyi ndio matabibu.
Naam, mtu anapokuwa na shida mbalimbali ndo inapendeza sasa aonane na tabibu kwa lengo kubwa la kumtatulia tatizo lake kwa namna moja ima nyingine, kwa sababu huyu tabibu ana uwezo au ana power ya kujua wewe shida yako imetokana na nini na namna gani aende katika tatuzi. Mfano, katika Qur'ani nzima kuna sura 114. Katika hizo sura kuna sura 66 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia masuala mazima ya adhkari. Sasa kupitia hizi adhkari ambazo zimo kwenye Qur'ani zinatosha kabisa kutatua matatizo ya mwanadamu. Sasa kama unakuwa hauna maarifa, ni ngumu wewe kwenda kujua kama kuna sura ambazo kuna uladi ambao unaweza nikautumia mimi nikajitoa katika shida Fulani. Ziko nyiradi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea. Hizo nyiradi ambazo tukizipita kwa namna moja ama nyingine, sisi tunatoka katika majanga ambayo tunayo. Mfano, kuna kilio kikubwa sana cha watu ambao kwa sasa hivi wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi.
Mm.
Tatizo la uzazi limepelekea kufanya kuwa ndoa za watu wengi sana zimekuwa zikiharibika. Na masikitiko makubwa, wanamume wanafikia pahala wanawapa taraka wake zao kwa sababu wameshindwa kuzaa. Mtu kakaa kwenye mahusiano ya ndoa na miaka 7, miaka 8 na kadhalika, hajashika ujauzito. Sasa mwanamke kama huyu ameshaenda kwa madokturi, ameshakwenda kwa matabibu mbalimbali wa kibaiolojia, lakini wale wamempima kadiri ya Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia maarifa yao, imeonekana hormone balance zake zimekaa vizuri na matatizo mengine yako sawa, yani hakuna tatizo katika mfumo wake wa uzazi, lakini hashiki ujauzito.
Mm. Mm.
Sasa ukija katika matabibu, sisi pia tunarejea kwenye vitabu vya moja katika masiku, kana Suleiman bin Daudi alayhima salam yatadhakaruna alhadithu masaliqan darjini.
Mm. Mm.
Suleimani moja katika masiku alikaa na baba wa majini kujadiliana naye, saala sadiqa, akamuuliza baba wa majini, ya abarjini, e baba majini, akhbirni an imra'ati allati ta'ishu ma zawjiha sininan kasira lam ta'miru abada, hebu leo nipe habari juu ya mwanamke ambaye hawezi kushika ujauzito katika maisha yake. Huyu ni Suleimani, ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa anafanya mazungumzo na baba wa majini. Faqala aba sadiqa min aljini, akasema baba majini, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna kulla mra'ata ta'miru illa wahida, hakika wanawake wote wana uwezo wa kushika ujauzito kasoro mwanamke mmoja peke yake ndio hawezi kushika ujauzito.
Moja.
Fahia naye liiqama, mwanamke aliyekuwa tasa yeye ndo hawezi kushika ujauzito. Suleimani akamuuliza, mbona kuna watu si katika matasa na wanashindwa kushika ujauzito, shida nini?
Mm.
Shida akawaambia, anasema awaluhum, moja katika sababu ambayo inamfanya mwanamama kutokushika ujauzito, burudatun fil farji. Ama almar'at idh kanat indaha burudatun fil farji, mwanamke anapokuwa na ubaridi katika tupu yake, huyu mwanamke hawezi kushika ujauzito abadan, kama atakuwa na ubaridi katika tupu yake.
Mm.
Na maajabu makubwa ni kwamba hakuna dokta mwenye kipimo cha kwenda kumpima mwanamama kujua kama ana tatizo la ubaridi katika tupu yake.
Okay.
Yaani unaweza kutembea kwa madokta wote kwenda kukubainishia kwa mwanamama huyu ana tatizo la ubaridi katika tupu lake, mtu huyo huwezi, dokta huyo bado hujampata.
Mm.
Lakini katika kisa hiki wakasema Suleimani akamuuliza baba wa majini, sasa huyu mtu anajua vipi kama mimi na ubaridi katika tupu yangu ili nipate tatuzi ili apate kuzaa? Akaambia idha jaaka alhidh, pindi mwanamama anapoingia katika hedhi, anapoingia katika period, hizi ni dalili za kujua kama una tatizo hilo. Bitashtaki biwaji, yani anapata maumivu makali chini ya kitovu. Yale maumivu yanapokuwa makali chini ya kitovu yanampelekea mwanamama yule pia hata katika mzunguko wake wa masiku ukawa una utofauti. Katika fani hii ambayo tunaizungumza hapa, katika sisi matabibu tunaamini kuwa mwanamke anapokuwa siku zake zinapishana, kama anaenda 28 kwa 29, 17, yani masiku yamekuwa kutofautiana, mwanamke huyu pia kwenda kushika ujauzito itakuwa ni kazi sana, na hata ujuaji wake wa siku yake ya hatari pia itakuwa inampoteza kwa sababu ya aina miezi inapokuwa inakuja tofauti tofauti. Kwa maana moja katika sababu ya mwanamke kutokushika ujauzito ni kuwa na ubaridi katika tupu yake, lakini pia ni upotezaji wa yale masiku ya mwanamama. Ni moja katika sababu ambazo zinamfanya mwanamke huyu ashindwe kushika ujauzito. Lakini pia iko taaluma yake. Sasa tayari ushajijua una dalili hizi na umeshaonekana ni muhanga mkubwa wa tatizo hili. Unafanya nini sasa kuweza kujikamua kwenye ugumu huu ili kurejea sasa katika hali iliyokuwa nzuri, ili uweze kushika ujauzito na uweze kuzaa? Zipo taaluma ambazo zinafanyika na zipo dawa.
Mm.
Mfano kama kituoni kwetu tayari tuna dawa hizi sasa ambazo kwa mtu ambaye kwa hapa tutaeleza kama mtu atashindwa kwenda kutengeneza kwenye kituo chetu, tayari tushazitengeneza hizi dawa na mtu anaweza akazitumia ndani ya mwezi mmoja biidhnillahi subhana, yale masiku yatakaa vizuri na ule ubaridi katika uke wake utafanyaje?
Utarejea.
Utapotea.
Utakuja joto sasa.
Joto litakuja, na akishakuja joto basi kushika ujauzito itakuwa ni rahisi.
Inakuwa rahisi. Sasa tuende kwenye hii tiba yake sasa, na namna ambavyo inapatikana.
Naam. Aha, tiba yake kabla ya kuja kwangu pia nitamuelekeza afanye.
Karibu.
Na kama atashindwa kufanya mwenyewe basi atafika moja kwa moja na mimi nitampatia hizo dawa. Anasema katika kisa hicho cho tunarudi na wanatoa ufafanuzi wa dawa. Wanasema atumie auqiyatul badri al-khardar, mbegu za khardar, Wasufatu sauda na sufatu sauda, warabanul baqara, maziwa ya ng'ombe, walhasaru nahar, pamoja na asali iliyokuwa mbichi. Hivi anavidairuti vyote kwa pamoja, anavichanganya. Akishavichanganya atakuwa anatumia asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Zile mbegu atazitwanga, atazichanganya na ile sufatu sauda, ile khairati ataitwanga, ataichanganya kwa pamoja, pamoja na asali, asali mbichi sanjari kabisa na maziwa ya ng'ombe atachanganya. Atakuwa anatumia kikombe cha chai asubuhi, mchana pamoja na usiku ndani ya mwezi mmoja na siku 15 ndo anakamilisha dozi hiyo biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari kuna watu wameshakuja na tatizo hilo na tukawapatia dawa, na dawa ndio hii ambayo tumeieleza hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameshashika ujauzito na ndoa zao zilikopo hatarini sana. Yani mwanamume ni pale anapokuwa anafanya kazi pasi na kuwa na matumaini, yani bila kupata matunda, huwa nafsi yake inaingiwa na kiziwizi. Sasa katika kile kiziwizi ambacho kinaingia, wengi tumekuwa tukiwapa faraja biidhnillahi subhana, wamekuwa wakifika katika ofisi zetu na wanapata dawa hiyo kwa sababu ya kwenda kutatua tatizo hilo la ujauzito. Kwa sababu tunazungumzia umuhimu wa dua, yapo matatizo mengi, na katika kituo chetu pia tunashughulika na matatizo licha ya hilo, lakini kwa leo kwa sababu ni Ijumaa karimu na pia bado tuna muda wa kuhitaji kwenda kufanya ibada ya swala, tumeonelea tulifanya hilo. Lakini katika kituo chetu tunafanya huduma ya maradhi mbalimbali na watu ambao wanasumbuliwa na mashaitani hawa. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na hasad, na kuna tatizo moja kubwa sana mbeleni huko. Kwa wapenzi watazamaji, kama wataendelea kufuatilia watapata maarifa mapana kabisa juu ya mwanadamu ambaye amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kwenye utafutaji wa riziki, lakini nyuma yake kuna watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kumtoa pale anapotarajia kufika. Na hili pia tutalitengea siku tu tulizungumze kwa mapana, na kuna mada ambayo nishaizungumza pia, akienda kwenye chaneli yangu mpenzi mtazamaji ataikuta na ataenda kustafidi kwa kina zaidi. Nimezungumzia yani sisi tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta riziki. Yani kila tunapolala, tunapoamka tunawaza vipi tutafikia malengo yetu, lakini kuna watu wapo ambao nao pia hawalali kwa sababu ya sisi kuhakikisha hatufiki pale tunapofanyaje, tunapofika. Na mbaya zaidi wapo majini ambao ndio wanatumiwa na baadhi ya watu kwenda kuharibu misingi ya maisha kama hiyo.
No. Sawa, watu wanataka kujua ile dawa kwanza, kwenye dawa zako pale zinapatikanaje na wakitaka kukutafuta wakupataje, lakini gharama zake zinakaaje? Karibu sana.
Katika upande wa gharama, kwa sababu kuna mshairi mmoja Kiarabu anasema nu'allilu bidawa idha maradhna fahal yashfi min almauti ad-dawa wa nakhtara at-tabib fa at-tabib akhiruhu ma yuqaddimuhu al-qada. Unapokuwa na maradhi Sheikh, tumekuwa tunatafuta madokta mpaka India, na tunapokosa pesa mpaka tunachangishana ili mradi ufike India ukapate shifa. Mtu anafanikiwa katika hilo na anakwenda India kutafuta madoktori. Dawa sisi tunauza nusu dozi 250,000. Nusu dozi 250,000. Dozi kamili 300,000 na shilingi 50,000. Yani kukigalamikia kitu chenye kukubadilishia maisha yako kina afadhali kuliko kwenda kuchukua kitu chenye bei nyepesi alafu kisikufikishe popote. Kwa maana sisi sasa nusu dozi tunafanya 250,000 na dozi kamili tunaifanya kwa 350,000 biidhnillahi subhana. Kwa yoyote anapokuwepo pale dawa inafanyaje? Inafikia. Maana tunafanya deliver popote pale mtu anapokuwepo, dawa inakuwa yenye kumfikia, kwa sababu tunaweka gharama kama hizo kwa sababu wa umaridadi pia wa dawa yenyewe na matunzo yake, kwa sababu ukidilute zile dawa zinatakiwa zikatumike hapa hapa. Ina maana kuna njia ambazo sisi tunazitumia ile dawa ili iweze kukaa kwa muda mrefu, lakini kama ataweza mwenyewe kujitengenezea basi inajuzu pia na wala haikatazwi, anaweza akatumia yeye mwenyewe. Lakini namna ya kupatikana, tunapatikana katika mkoa wa Tabora. Tupo katika mkoa wa Tabora, lakini tuna branch katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengineyo. Lakini popote ulipo mzigo unatumwa kwa uaminifu uliokuwa bora kabisa, kwa sababu sisi ni Waislamu na Muislamu ni mwaminifu. Kwa hiyo tunalizingatia hilo, popote anapokuwepo dawa inafika bila kuwa na wasiwasi wowote ule biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam, tupate mawasiliano sasa tuweze kumalizia hapa kwa siku ya leo.
Mawasiliano ya simu ni 06 82 22 71 21. Hii ni namba ambayo inatumika pote, na maana kawaida na WhatsApp inatumika namba hiyo 06 82 22 71 21.
Mtazamaji, nikukumbushe nambari hiyo inapita hapo chini, unaweza ukawasiliana moja kwa moja na Sheikh Muka Madua ukapata mambo mengi pia kwa kujua kutoka kwake pia, lakini masuala mazima ya dua kama hivyo na tiba ukapata kwake. Tukushukuru sana Sheikh Muka, asante kwa kufika siku ya leo. Kama neno la kumaliza.
La kumaliza ni kwamba mtu anaweza akajiuliza, shekhe nampataje? Labda kwa ile mada ambayo nimesema inapatikana katika mitandao ya kijamii, ina maana anaweza akaingia katika YouTube account yangu akaandika Shekhe Muka Madua.
Okay.
Ukiingia katika Shekhe Muka Madua, basi kuna mtiririko wa mada ziko nyingi sana, ambapo naamini kama mtu ataamua kutenga muda wake atanufaika walau kiasi kwa kadri muda atakaokuwa nao yeye. Na walilahi alhamdu, sasa hivi tumekuwa na teknolojia kubwa, naweza akawa yupo kwenye gari lakini akaendelea kupata darasa mbalimbali na kuelimika pia.
Naam.
Naam.
Basi shukrani sana Sheikh. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Haya, mtazamaji, tunakushukuru kwa time yako. Asante kwa kuwepo hapa. Naitwa Malik Mansur. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.